Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
we fully recognize your authority over all life.
tunatambua mamlaka yako kikamilifu juu ya maisha yote.
Give it to him.
Mupatie yeye.
Thank you.
Asante.
Father, we recognize here
Baba, tunatambua hapa
and decree here
na kuamrisha hapa
that there is no other God except you, Jehovah.
ya kwamba hakuna Mungu mwingine ijapokuwa wewe Yehova.
Give it up to him.
Mupatie yeye, mpigie makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mighty Father,
Baba mkuu,
we also want to recognize here
pia tunataka kutambua hapa
that there is no other Savior except Jesus Christ, our Lord and blessed Savior.
ya kwamba hakuna mwokozi mwingine ijapokuwa Bwana wetu Yesu Kristo, mwokozi wetu mbarikiwa.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana.
Mighty Father, as we begin this tremendous international conference,
Baba mkuu, tunapoanza kongamano hili la kimataifa la ajabu,
the conference on the glorious coming of the Messiah,
kongamano kuhusiana na kurudi kwa utukufu kwa Mesia,
Lord, you have brought them here in their rank and file.
Bwana umewaleta hapa katika vyeo vyao na cheo zao.
Lord, in the cascade of their busyness,
Bwana, katika mfululizo wa shughuli zao nyingi,
I ask you for this moment to arrest their hearts,
ninakuomba katika wakati ukateke nyara mioyo yao,
that they may be singularly focused on this
ya kwamba wakalenge lengo moja katika hii,
and get to hear this and get to see this and bear the burden
na wapate kusikia haya, na wapate kuyaona haya, na wakabebe mzigo kwa mataifa yao,
for their nations and begin to prepare in a haste
na waanze kuandaa kwa haraka
for the glorious coming of the Messiah.
kwa ajili ya kukuja kwa utukufu kwa Mesia.
Father, we bless you and we ask you to inundate here with the Holy Spirit,
Baba, tunakubariki na tunakuomba ukajaze hapa na Roho Mtakatifu, ya kwamba mapenzi yako yatendeke
that your will be done in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
On January 1, 2026,
Januari mosi mwaka 2026,
at about 4 minutes to 1 p.m.,
na yapata zimesalia dakika 4 zifike saa 7 mchana,
and all the people of the Lord say, Amen.
na watu wote wa Bwana waseme amina.
Hallelujah.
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 Thank you indeed.
Asante kweli kweli.
Canada, Dr. Elizabeth, I recognize you.
Canada, Daktari Elizabeth nakutambua,
And many other people will be able to talk. Just sit down, everybody now.
na watu wengine wengi tutaweza kuongea, lakini ketini chini sasa kila mtu.
What a mighty, mighty, mighty time
Ni wakati mkubwa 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 kiasi gani
in the life of the church
katika maisha ya kanisa na maisha ya dunia,
and the life of the earth. And it serves me today with such a great honor and privilege
na inanipatia tunku kubwa kabisa na heshima kubwa
to be able to come to you at this very sensitive time in the life of the church.
kuweza kuja kwenu katika wakati unyeti sana katika maisha ya kanisa,
A time where literally everybody, young and old,
wakati ambapo kila mtu, karibu kila mtu, wachanga na wazee,
they can watch their evening news
wanaweza kutazama habari zao za jioni
and tell that something must have changed.
na kusema ya kwamba kitu lazima kimebadilika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Everybody can tell the Messiah is coming.
Kila mtu anaweza kusema ya kwamba Masihi anakuja.
When you see in a healing service,
Wakati unaona katika ibada ya uponyaji
a child from South Sudan
mtoto kutoka Sudan Kusini
that had no kneecap, no patella bone, nothing.
ambaye hakuwa na kifuniko cha goti, hakuwa na mfupa wa patela.
And then a senior most surgeon steps forward
Alafu daktari wa upasuaji wa ngazi ya juu anajitokeza mbele
and says, the Lord has just put this bone here.
na Bwana na kusema ya kwamba Bwana ameweka mfupa tu hapa saizi.
Everybody can tell that when you see those goings on, when you see such things,
Kila mtu anaweza kusema ya kwamba wakati unapoona mambo kama hayo,
then you know that the Messiah for sure is coming.
kisha wajua ya kwamba Masihi kwa kweli anakuja.
And so tonight, all the way from Gisborne, New Zealand,
Na hivyo basi leo hii kote kote tokea Gisborne, New Zealand,
Plowing through Australia,
kupitia Australia,
Melbourne, Sydney, Adelaide, Perth, everywhere.
Melbourne, Sydney, Adelaide, Perth, kila mahali,
Not forgetting South Korea, sweeping plus Japan,
bila kusahau South Korea, Korea Kusini,
Korea Kusini, sweeping Japan together, and carrying Africa with me,
na kufagilia Ujapani pamoja na kuibeba Afrika pamoja nami
and the whole of Latin America, Central America, North America,
na Marekani yote ya Latino, Marekani ya kaskazini na ya kati, visiwa.
the islands. Tonight, to the four corners of the earth,
Leo hii kwa pembe nne za ulimwengu
I have a serious conversation
niko na mazungumzo nyeti kweli kweli
that I really, really want to share with you.
ambayo kwa kweli nataka kushiriki pamoja nanyi, na nitakwenda kuiweka kwa muktasari
And I'm going to summarize it in such a manner that at the end of it all,
katika kiwango kwamba katika mwisho ya yote
you'll clearly understand the instruction of Yahweh.
kwa kweli utaweza kuelewa maagizo ya Yahweh, kile ambacho Yahweh anasema
What Yahweh is saying, that you should use your noble offices to execute.
ya kwamba mnapaswa kuitumia ofisi zenu kuweza kuitekeleza.
I recognize the presence of Mexico here today.
Ninatambua uwepo wa Mexico hapa leo hii.
Thank you very much for coming. We waited for so long.
Asante sana kwa kuja, tulingojea muda mrefu.
I did a big wave in Mexico, as you know.
Nilifanya mawimbi makubwa kule Mexico kama mjuavyo, Puebla, Puebla Mexico, City Mexico,
Puebla, CD Mexico, CD Mexico, Ciudad Mexico, all the Tlaxcala, Apizaco, Villahermosa, Tapachula, Oaxaca, Puerto Escondido, everywhere down up to Chiapas.
Kaskala, nikaenda kote kote, kila mahali.
Everywhere. So now, blessed people,
Kwa hivyo sasa watu wabarikiwa,
before we get started,
kabla tuanze, kwa nini?
why? Why does the Lord bring me to you at such a time?
Ni kwa nini Bwana ananileta kwenyu katika wakati kama huu?
Hallelujah.
Hallelujah.
In other words, why am I standing here
Kwa maneno mengine, ni kwa nini nimesimama hapa
to address you on such a day?
kuwazungumzia katika siku kama hii?
Blessed people,
Watu wabarikiwa,
the Lord Almighty,
Bwana Mungu mkuu mwenyezi,
Jehovah Elohim,
Yehova Elohim
He has spoken with me
amenena pamoja nami
about the glorious coming of the Messiah.
kuhusiana na kukuja kwa utukufu kwa Mesia.
And this is the letter I have here from Jesus
Na hii ndio barua nilionayo hapa toka kwa Yesu
that I want to read to the Church of Christ
ambayo nataka kuisoma kwa kanisa la Kristo
in the four corners of the earth,
katika pembe nne za dunia,
that when I read this letter,
ya kwamba ninapoisoma barua hii
you can touch the heartbeat of the Lord.
unaweza kuguza, kusikia, kuhisi ile mdundo, mpigo wa moyo wa Bwana.
You can touch the heartbeat of the Lord. Ireland, I recognize you.
Unaweza kuguza ule mpigo wa moyo wa Bwana. Ireland na watambua.
So this letter has the conversations of the Lord.
Kwa hivyo hii barua iko na mazungumzo ya Bwana,
And I want to unveil it to you in such a way that you are able to catch the most important and run with it.
na nataka kuifunua kwa njia fulani ambayo mtaweza kugundua ya muhimu zaidi na kukimbia nayo, kwa sababu najua
Because I know most of you have seen the revival in Kenya,
wengi wenu wameona uvuvio Kenya
and you're wondering, how can we transplant this to our nations?
na mnashangaa ni jinsi gani tunawezaje kuweza kupandikiza hii katika mataifa yetu.
It is here in this letter.
Iko hapa katika hii barua.
I want to share from January 15, the year 2017.
Nataka kushiriki kuanzia Januari 15 mwaka 2017.
And in that mighty vision of the Lord,
Na katika hayo maono makubwa yake Bwana,
and I'm going to ask you today to really give me your attention
na leo hii nataka kuwaomba munipatie umakinifu wenu sana,
so I can be able to hit my threshold to be successful in my mission here, my assignment here today.
ili ya kwamba nikaweze kufanikiwa katika wajibu wangu hapa hivi leo.
So that January 15, 2017,
Hiyo Januari 15 mwaka 2017, katika maono ya usiku,
in the vision of night, all the way even in your living rooms all over Kenya,
kote kote, hata masebuleni mwenu kote kote Kenya,
on K24 TV
katika runinga ya K24
and other TVs, Crown TV.
na runinga zinginezo, runinga ya Crown TV.
In that vision, look at this now.
Katika hayo maono, angalia hii sasa,
The Lord Almighty lifts me up above the earth.
Bwana Mungu mkuu mwenyezi ananinua juu ya dunia, juu ya dunia.
Above the earth. And when he lifts me up above the earth,
Na anaponiinua juu ya dunia kwa sauti,
by voice, in Spanish they say con su voz mismo, by his voice,
kwa sauti yake,
he asked me to look left and down.
akaniuliza niangalie kushoto na chini.
And when I looked left and down,
Na ninapoangalia kushoto na chini,
I saw the surface of the earth.
nikaona ile ardhi ya dunia, sehemu ya juu ya dunia.
The surface of the earth. And when I looked at the surface of the earth,
Na nilipoiangalia sehemu ya juu ya dunia,
at that moment, exact moment,
katika wakati huo hasa papo hapo,
I saw the exact moment the church was glorified and lifted up off the earth.
nikaona wakati haswa, wakati ambapo kanisa la Kristo lilipotukuzwa na likaondoka katika dunia,
The exact moment the church was glorified and lifted up, left the earth, left the earth.
wakati haswa ambapo kanisa la Kristo liliweza kutukuzwa na likaiacha dunia, likaondoka katika dunia.
And then they came, and there are things the Lord wanted to show me that he may send me to you.
Kisha wakaja na kunayo mambo ambayo Bwana alitaka kunionyesha ili ya kwamba akanitume kwenu.
I saw that each one of them,
Niliona ya kwamba kila mmoja wao
as they were glorified coming up,
kama vile walikuwa wametukuzwa wakija.
number one, I saw that it is the glory of the Messiah that actually strikes them, transforms them, glorify them, pull them up.
Jambo la kwanza, niliona ya kwamba ni utukufu wa Mesia mwenyewe unaowagonga, kuwabadilisha, kuwatukuza na kuwainua juu.
The Messiah is everything we need.
Mesia ni kila kitu ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And so he pulled them up.
Na hivyo basi akawavuta.
Number two, the Lord made them cross in front of me.
Jambo la pili, Bwana aliwasababisha wakavuke mbele yangu, na nikagundua
And I realized that each one of them, each one of them
ya kwamba kila mmoja wao
had a glorious white garment,
alikuwa na vazi la utukufu jeupe, kitani safi,
finest linen, bright white, glorious and clean.
nyeupe inayong'aa na safi.
And that garment was flowing to their feet.
Na hilo vazi lilikuwa linatiririka hadi katika miguu yao.
So there is the glorious body and the glorious garment.
Kwa hivyo kuna miili ya utukufu na vazi la utukufu.
And then I saw that they had a cloth that covered them.
Alafu
They covered like a shawl,
niliona kwamba walikuwa na vazi ambalo wamefunika kama kitambaa,
flowing at the back.
likitiririka hadi mwisho kwenye migongo.
And then at that moment, I saw them go and unite with the glory of the Lord,
Alafu katika wakati huo nikaona wakienda na kuunganika na utukufu wa Bwana,
where the glory of the Lord was standing.
mahali ambapo utukufu wa Bwana ulikuwa umesimama.
And then I saw the cloud open.
Alafu nikaona mawingu yakafunguka.
And look at this now.
Angalia hii sasa.
And glorious stairs were lowered inside the cloud.
Na ngazi za utukufu zikashushwa ndani ya mawingu.
Then I saw their glorious feet
Kisha nikaona miguu yao ya utukufu
touching the glorious stairs
ikiguza ngazi za utukufu za umilele, ngazi za utukufu za maisha ya milele.
of eternity. The glorious stairs of everlasting life. Then after that, at one point the glory covered them up to the knee.
Alafu baada ya hiyo, kwa wakati mmoja ule utukufu uliwafunika hadi kwa magoti,
At one point covered them up to here.
kwa wakati mmoja iliwafunika hadi kiuno,
At one point I see only the heads.
kwa wakati mmoja naona tu vichwa peke yake,
Until finally they entered into heaven, the kingdom of glory.
hadi hatimaye wakaingia mbinguni, wakaingia katika ufalme wa utukufu.
And then the cloud covered them in.
Kisha wingu likawafunikia ndani.
I want to use this as the foundation of this conversation.
Ninataka kutumia hii kama msingi wa mazungumzo haya.
What is the Lord saying in this letter here?
Bwana asema yapi katika hii barua hapa?
When he shows me the church
Wakati anaponionyesha kanisa likiwa limetukuzwa na likiwa limechukuliwa katika utukufu,
glorified and taken up into glory. And I want to add one more vision to this to be able to give context, contextualization.
na nataka kuongezea maono moja kwa hii ili kuweza kuileta katika muktadha wake.
This past year, 2025,
Mwaka huu uliopita, mwaka wa 2025,
the 2nd of May,
tarehe 2 ya mwezi wa Mei,
he again showed me the church. He showed me how his glory came, struck the earth, Glorified the church, took the church.
Tena akanionyesha jinsi ambavyo utukufu wake ulikuja ukaligonga kanisa, kulibadilisha kanisa na kulichukua kanisa.
Iligonga dunia kanisa. So I saw the church glorified.
Kwa hivyo nikaona kanisa likiwa limetukuzwa,
But this time around,
lakini mara hii
he brought them very close to me, less than 2 meters.
aliwaleta karibu nami chini ya mita 2.
Then I saw that their bodies were total glory, totally glorified.
Kisha nikaona mili yao ilikuwa utukufu kweli kweli, ilikuwa imetukuzwa kweli kweli,
Whiter than this paper.
ikiwa nyeupe kuliko hiyo karatasi.
And I saw the glory flowing from their head, their face, even to the chin like this, the chin.
Na nikaona utukufu ukitirika kutoka katika uso wao hadi kwenye shavu lao namna hii.
So that is where I want us to begin tonight's conversation.
Basi hapo ndipo ningependa kuanzia mazungumzo ya siku ya leo.
What is the Lord saying to the church?
Bwana anasema yapi kwa kanisa
This conversation,
katika mazungumzo haya, mahali ambapo
whereby he has shown me how he's coming to take the church.
amenionyesha jinsi ambavyo anakuja kulichukua kanisa.
Number one, before we enter any scripture,
Jambo la kwanza, kabla tuingie katika maandiko yoyote,
you can tell right away
unaweza ukasema moja kwa moja
that in the summary, in this conversation,
ya kwamba katika muktasari, katika mazungumzo haya, Bwana anasema
the Lord is saying that very soon,
ya kwamba hivi karibuni,
very soon,
hivi karibuni
he is going to take the church.
ataenda kulichukua kanisa,
And especially
na haswa
that he has shown me this again and again and again and again.
haswa sana kwamba amenionyesha hii tena na tena na tena na tena.
Joseph told the king of Egypt
Yosefu akamwambia mfalme wa Misri
that the reason the dream has been given to you twice,
ya kwamba sababu ambayo ndoto imepewa kwako mara mbili, zaidi ya mara moja,
more than once, is because the God of heaven,
ni kwa sababu Mungu wa mbinguni,
the higher council of heaven,
shauri la juu la mbinguni, baraza la juu la mbinguni
Baraza, has made a determination
limefanya maamuzi
that this event
ya kwamba tukio hili
is going to take place,
linaenda kutendeka,
must now take place,
lazima sasa litendeke, na hivi karibuni sana.
and very soon. And so,
Na hivyo basi,
right from the onset as we begin,
moja kwa moja tangia mwanzo tunapoanza,
you can tell
unaweza ukatambua ya kwamba Bwana anasema
that the Lord is saying that run to the nations,
ya kwamba kimbieni kwa mataifa,
run to the church,
kimbia kwa kanisa,
run to the peoples of the earth,
kimbia kwa watu wa dunia, na ukawaambie
and tell them that you have seen the departure of the church.
ya kwamba umeona kuondoka kwa kanisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Run to them
Kimbia kwao
and tell them
na ukawaambie
that Jehovah, the God of heaven,
ya kwamba Yehova Mungu wa mbinguni
has finally shown you
hatimaye amekuonyesha
the exit of the church.
kuondoka kwa kanisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
The moment of reality
Wakati wa uhalisia
is now dawning on the earth.
sasa unaikumba dunia,
That when you received Jesus,
ya kwamba wakati unapompokea Yesu
you knew that one day
ulijua ya kwamba siku moja
you would use that salvation
utatumia huo wokovu
to enter the kingdom of God.
kuingia katika ufalme wa Mungu.
And the Lord is saying,
Naye Bwana anasema
run to them
kimbia kwao na ukawaambie
and tell them that I have shown you
ya kwamba nimekuonyesha
the departure of the church,
kuondoka kwa kanisa,
the exit of the church,
kuondoka kwa kanisa,
and tell them to prepare for departure.
na ukawaambie wakajiandae kwa ajili ya kuondoka.
Hallelujah.
Hallelujah.
However much you loved it here,
Hata kama unaipenda kiasi gani hapa,
you knew too well
ulijua vyema kabisa
that the church, by her very nature,
ya kwamba kanisa kwa asili yake mwenyewe sio la hapa duniani.
does not belong here. And so, number two,
Na hivyo basi, jambo la pili,
run to them
kimbia kwao
and enter into K24 TV
na uingie katika runinga ya K24 na ukawaambie
and tell them that you have finally seen how the Lord will bring about the entry of the church into the kingdom of God.
ya kwamba hatimaye umeona jinsi ambavyo Bwana ataliondoa kanisa katika dunia na kulipeleka katika ufalme wa Mungu.
That you have seen the entry,
Ya kwamba umeona
the final entry of the church into glory.
kuingia kwa mwisho kwa kanisa kwa utukufu.
And so tell them
Kwa hivyo basi waambie
to prepare for entry.
wajiandae kwa ajili ya kuingia.
Tremendous.
Ya ajabu hizo kauli,
Those statements. Tell them to prepare for departure
waambie wajiandae kwa ajili ya kuondoka
and tell them to prepare for entry. Those are loaded.
na waambie wajiandae kwa ajili ya kuingia. Hizo ni nzito.
That is where the instruction is
Hapo ndipo maagizo yalipo katika siku hii.
on this day. Number three, before we start,
Jambo la tatu kabla tuanze,
he says, run to them.
anasema kimbia kwao,
And when you get to them,
na utakapofika kwao
tell them
waambie
that you have seen the standard of entry.
ya kwamba umeona kiwango cha kuingia.
Hallelujah.
Haleluya!
Standard para entrada.
Kiwango cha kuingia,
That you have seen the standard for entry to heaven.
ya kwamba umeona kiwango cha kuingia mbinguni,
And that each one of them
na ya kwamba kila mmoja wao
that was entering heaven
ambaye alikuwa akiingia mbinguni
had finest linen,
alikuwa na kitani safi
white, bright, glorious, and clean.
nyeupe inayong'aa ya utukufu na safi.
Had lino finissimo,
Walikuwa na kitani safi
resplandeciente y limpio, y blanco también.
nyeupe, nyeupe inayong'aa na iliyo safi.
Run to them.
Kimbia kwao,
That that is the standard.
ya kwamba hicho ndicho kigezo,
That of all that I showed you entering, none of them entered without the garment.
ya kwamba kwa wote niliokuonyesha wakiingia, hakuna miongoni mwao aliyeingia bila ya vazi.
Hallelujah.
Haleluya!
Senior leaders gathered here.
Viongozi wa ngazi ya juu ambao wamekusanyika hapa,
This is the instruction of the Lord.
haya ni maagizo ya Bwana.
The Lord saying that there is a preparation
Bwana anasema ya kwamba kunayo maandalizi
that needs to be executed in your countries.
ambayo yanahitaji kutekelezwa katika mataifa yenu
Deliberately,
kimakusudi,
to prepare the church in your respective countries for the glorious coming of the Messiah.
kuandaa kanisa katika nchi zenu, hasa kwa ajili ya kukuja kwa utukufu kwa Mesia.
Hallelujah.
Haleluya!
And so, that is where I want us to begin the journey from.
Na hivyo basi, hapo ndipo nataka tuanzie safari,
And in there, I'm going to enrich it with other visions.
na mle ndani nitakwenda kuitajirisha na maono mengine,
And I want to summarize everything for you.
na ninataka kuiweka kila kitu kwa mtasari kwa ajili yenu.
My plan in these 2 days
Mpango wangu katika siku hizi mbili
is to be able to cover the event itself today, the process.
ni kuweza kushughulikia matukio, mchakato leo hii,
The event of the rapture of the church.
matukio ya unyakuzi wa kanisa,
The coming of the Messiah to take a holy church.
kukuja kwa Mesia kulichukua kanisa takatifu.
My assignment tonight
Wajibu wangu leo hii
is to cover that fully and the attendant instruction.
ni kushughulikia hiyo kikamilifu na maagizo yaliyomo mle ndani,
How the church can prepare.
ni jinsi gani kanisa linaweza kujiandaa.
And then after that, tomorrow, I want to focus on a very critical conversation
Alafu kisha baada ya hiyo, kesho ninataka kuzungumzia kuhusiana na mazungumzo nyeti kweli kweli,
whereby I will address the sacerdot, I will address the priesthood. I will address the practicantes. I will address the practitioners at the pulpit.
Mahali ambapo nitashughulikia makuhani, ukuhani, watekelezaji wanaofanya kazi katika madhabahu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So blessed people,
Kwa hivyo watu wabarikiwa.
why does the Lord show me the taking of the church and say, run, run to them?
Kwa nini? Kwa nini Bwana ananionyesha kuchukuliwa kwa kanisa na kusema kimbia, kimbia kwao?
Can you show the Haiti earthquake
Je, unaweza kuonyesha tetemeko la ardhi la Haiti
and the Chile? Okay, there you go.
na la Chile? Ndio hiyo.
That is Puerto Plata
The Lord has told me that there is going to be
Hiyo ni Puerto Plata
of the República Dominicana.
an earthquake.
ya Jamhuri ya Dominicana.
Grande terremoto histórico.
And then Ciudad Santiago,
Alafu Ciudad Santiago,
I see an earthquake,
República Dominicana.
Jamhuri ya Dominicana.
a historic earthquake,
And then Ciudad Higüey
Alafu Ciudad Higüey
historic earthquake, and I see you running for your
in that huge stadium.
katika uwanja mkubwa huo,
lives.
Senior clergy seated.
But I see you have nowhere to run to.
wachungaji wa ngazi ya juu wakiwa wameketi, kila mtu keti
Everybody sit down.
Wherever you run to, there is an earthquake.
chini.
You come back.
And then now when it's fulfilled,
Alafu sasa wakati ambapo imetimilizwa,
But I see you have nowhere to run to.
people were crushed by buildings.
watu walisiagwa siagwa na majengo,
They were stuck on buildings.
walikwama kwenye majengo.
Spoken with
I went all the way warning them
Nilienda kote kote nikiwaonya
Please repent
that be careful now.
ya kwamba makinikeni sasa,
and prepare the way.
The judgment of God is coming
The Messiah is
hukumu ya Mungu inakuja ikiwa hamtatubu.
if you don't repent. And I said, I see a lot of dead bodies.
Nami nikasema ninaona miili mingi ya wafu.
I said, I see you running, but there is nowhere to run.
Nikasema ninawaona mkikimbia, lakini hakuna mahali pa kutorokea.
The judgment of God.
Hukumu ya Mungu.
Now,
Sasa
can you show also the Chile earthquake?
je, unaweza kuonyesha tetemeko la ardhi la Chile pia?
Just a few, then I'll use that to launch this.
Kidogo tukisha nitatumia hiyo kuzindua hii.
Look at this now.
Angalia hii sasa.
And I told Chile,
Na nikaiambia Chile, tubuni
repent and turn away from sin
na mugeuke kutoka kwa dhambi na mkaiandae njia,
and prepare the way. The Messiah is coming.
Masihi anakuja.
And I said, repent from orgullo gay, homosexuality.
Na nikasema mukatubu kutokana na ushoga.
Zero movement, Germany.
Mwache kutembea tembea Ujerumani.
Zero movement.
Wacheni kutembea tembea.
And then,
Halafu
if you hear me say, I will shake you, I will shake you, you hear me tell them that.
unasikia nikiwaambia ya kwamba nitawatingiza, nitawatingiza. Wasikia nikiwaambia hivyo.
Meaning, the Lord has now allowed me to enter into my office and execute the mandate of the office.
homosexuality in this land.
Kumaanisha Bwana ameniruhusu kuingia katika afisi yangu na kutekeleza wajibu wa ofisi yangu.
God in this land.
I said, I will shake you.
Nikasema nitawatingiza, nitawatingiza.
I will shake you. And then, also, and in this church of the Presidente de Pastores,
Alafu pia na katika hili kanisa ya rais wa wachungaji
Obispo Cabrera,
wa Cabrera,
Obispo Cabrera, Bishop Cabrera, in this church, the Lord even created a new eye.
wa Bispo Cabrera, katika hili kanisa Bwana hata aliumba jicho mpya
Very serious.
nyeti kweli kweli.
When I walked in,
Nilipotembea kuingia ndani,
because I would give a message and do a healing service same time.
kwa sababu ningepeana ujumbe na kufanya ibada ya uponyaji wakati ule ule.
When I walked in,
Nilipotembea kule ndani,
I said, I see a lady here. It's your left eye.
nikasema ninaona mwanadada hapa, ni jicho lake la kushoto.
And I said, you have a curly hair, curly.
Na nikasema uko na nywele, nywele, shungi la nywele.
Then I said that you have no eyeball, but the Lord will put an eyeball.
Alafu nikasema ya kwamba hauna mboni la jicho, lakini Bwana ataumba mboni la jicho.
They knew very well.
Walijua vyema kabisa.
And she cried,
Na alilia.
Ella lloró.
Alilia.
And she cried.
Na alilia.
She said the doctors have said, olvidarse, forget it. There is no eye formed.
Alisema madaktari wamesema usahau, hakuna mboni ya jicho.
So, they knew very well who was talking to them.
Hivyo basi walijua vyema kabisa nani alikuwa akizungumza na wao.
My son Peters.
Mwanangu Peters.
They knew very well who was talking to them.
Walijua vyema kabisa nani alikuwa akizungumza na wao.
He did such wonders in their eyes
Alifanya maajabu machoni pao
with their people.
pamoja na watu wao.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then I also went to TVN, Televisión Nacional de Chile.
Alafu nilienda pia katika runinga ya kitaifa ya Chile, TBN.
The council, look at the council of bishops.
Angalia baraza la maaskofu.
And I began to say this, look, I see the ocean vomitar aquí. The ocean is going to vomit.
Na nikaanza kusema naona bahari ikitapika, bahari ikitapika.
The ocean is going to vomit here.
Bahari inaenda kutapika.
It's as if the ocean vomited on the land.
And I said
Na nikasema
Es como el océano vomitó sobre la tierra.
that I saw the angel of the Lord whom I saw in Egypt. I saw him standing on the ocean here.
ya kwamba nimemwona malaika wa Bwana ambaye nilimuona Misri, nimemwona akipita hapa.
What mighty words
Ni maneno makubwa kiasi gani
that somebody can say that.
ya kwamba mtu anaweza kusema hiyo.
And then after that, I again warned them.
Alafu baada ya hiyo
I said, I see a group of girls in the line dancing like this.
tena nikawaonya, nikawaambia nimeona kikundi cha wasichana wakicheza kwenye foleni, wakicheza densi namna hiyo.
There are these groups of ladies that I see there.
They did not know.
One is here, one is here.
Hawakujua.
I was specifying the exact momento exactamente when the earthquake will strike.
Nilikuwa nikielezea wakati hasa, wakati ambapo tetemeko la ardhi litagonga.
My Lord, before we start, they knew exactly who was talking there.
Mungu wangu, kabla tuanze, walijua hasa nani ambaye alikuwa akiongea pale.
When he said, Chile,
Wakati alisema Chile,
repent and turn away from orgullo gay.
tubuni mkageuka kutokana na ushoga.
And homosexuality had split the church into two.
Na ushoga na imegawanya kanisa mara mbili.
That those pastors who accept it are given lots of money.
Ya kwamba wale wachungaji ambao wanaikubali wanapewa pesa nyingi sana,
And those who do not accept, they are persecuted.
na wale ambao hawakubali wanateswa.
Look at what happened.
Angalia kilichotendeka.
It's as if the ocean vomited on the
Then the exact moment those girls lined up in that celebration,
Alafu wakati wa swa, wakati hao wasichana walikuwa wamejipanga foleni katika hiyo sherehe,
it's as though he struck from above.
ni kana kwamba aligonga kutoka juu.
Look at that, from above.
Angalia hiyo kutoka juu.
And they're running.
Na wanakimbia.
And the ocean that had said is coming.
Na bahari ambayo nilisema ya kwamba inakuja.
It's as if the ocean vomited on the land.
I don't know what Randy is trying to do. The ocean that had said is coming
Es como el océano vomitó sobre la tierra.
Bahari ambayo nilisema ya kwamba inakuja ikaja
came out and vomited. Look at that.
na ikatapika. Angalia hiyo,
Oceana vomitar.
ikatapika.
Big ships into the streets.
Meli kubwa kubwa katika barabara za mitaa, nyoka na kila kitu,
Snakes and everything. And big highways tumbled down.
na zile barabara kubwa zikaporomoka.
And remember, in Chile, I also went up to Concepcion, 6 hours from Santiago de Chile.
Nakumbuka
Concepcion, Chile.
kule Chile nilienda mpaka Concepcion Chile, masaa 6 kutoka Santiago,
God is crying for Concepcion. Dios está llorando para
6 hours on the bus.
masaa 6 kwa basi.
Concepción.
And I said, Concepcion, Concepcion.
Nikasema Concepcion, Concepcion,
God is crying out to Concepcion.
Mungu anaililia Concepcion, tubuni Concepcion,
Repent, Concepcion. Concepcion, Concepcion.
Concepcion, Concepcion, wakati umekwisha.
Time is over. I see an earthquake.
Nimeona tetemeko la ardhi.
And again there the Lord healed people. A woman who did not have ears formed.
Tena pale Bwana akawaponya watu. Mwanamke ambaye hakuwa na sikio likaumbika.
The Lord created an ear there. They knew exactly who was talking there.
Bwana aliumba sikio pale. Walijua haswa nani ambaye alikuwa akizungumza na wao pale.
And then now when I left,
Alafu sasa nilipoondoka,
every news agency globally,
kila vyombo vya habari kote kote ulimwenguni
they repeated my words.
wakayarudia maneno yangu.
Concepcion, Concepcion
Concepcion, Concepcion ikawa ndilo shina kuu.
became the epicenter.
Look at that.
Angalia hiyo.
Everybody saying Concepcion. Okay, I don't know what
Kila mtu anasema Concepcion.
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 I went there and cried out with the voice of the Lord.
Nilikaenda pale na nikalia na sauti ya Bwana.
Concepcion.
Concepcion.
So now, I want to handle two last ones, then we begin.
Kwa hivyo sasa, nataka nishughulikie mbili za mwisho kisha tuanze.
I want to handle Mexico earthquake.
Nataka nishughulikie tetemeko la ardhi la Mexico.
Terremoto de Mexico.
Tetemeko la ardhi la Mexico.
When I went to warn them,
Nilipoenda kuwaonya kila mahali, kunalo tetemeko la ardhi ambalo linakuja.
everywhere, there is an earthquake coming. Repent, Mexico.
Tubuni Mexico.
Repent, Mexico.
Tubuni Mexico.
And like I said, I went literally everywhere. Apizaco, Tlaxcala, Puerto Escondido, Oaxaca, Guerrero, where Cancun, Mexico, everywhere.
Mexico. He has shown me tremendous earthquake coming.
Nilienda kila mahali.
After that, then I stood at Menengai here.
Baada ya hiyo nikasimama hapa Menengai.
When the time was ready.
Wakati ulipokuwa tayari.
When the Lord told me, shave your head and your beard.
Wakati Bwana aliponiambia ya kwamba nyoa nywele zako na ndevu zako.
And look now.
Na angalia sasa.
Then I began to call Puebla.
Na nikaanza kuita Puebla.
Catedral de Puebla.
Cathedral ya Puebla.
Then I began to say, Adoración de Diablo.
Nikaanza kusema adoración de
The worshipping of Santa Muerte.
Nikaanza kusema kuabudu kwa shetani.
Worshipping Santa Muerte, death, death. The devil.
Kuabudu kifo, kuabudu shetani.
It's unbelievable.
Inashangaza.
And then the Lord struck.
Alafu kisha Bwana akagonga.
And it was unbelievable.
Na ilikuwa haiaminiki.
You can see the wrath of God.
Unaweza kuona ghadhabu ya Mungu.
And like I said, nowhere to run to
Na kama nilivyosema, hakuna mahali pa kutorokea
when the judgment of God comes.
wakati hukumu ya Mungu inapokuja.
The last one is COVID, and then we'll get started now.
Ya mwisho ni COVID, alafu tutaanza sasa.
Again, I went all over the earth.
Tena nikaenda kote kote ulimwenguni.
And I warned the nations of the earth to repent and prepare the way. The Messiah is coming.
Na nikaonya mataifa ya ulimwengu yapate kutubu na kuandaa njia, Mesia anakuja.
And then when they did not,
Halafu wakati ambapo hawakutubu,
the Lord asked me to step forward and strike the earth with a global disease. I did not know it was COVID at that time.
The Lord took me into hospital in
Global disease.
Bwana akaniuliza nikanyage mbele na kuigonga dunia na gonjwa la kote kote ulimwenguni.
Asia. There's a very big destruction. I see the lack of equipment, the doctors are running.
Wakati huo sikuwa najua itaitwa COVID.
You can see December 1, 2015. Put on the YouTube.
Unaweza kuona Disemba mosi mwaka 2015 iliwekwa kwenye mtandao wa YouTube ikiwa na vipengee kamili, kusemekana itatoka Asia,
With full details. Saying it will come from Asia. Hospitals will be overflooded.
hospitali zitafurika,
There will be lack of equipment to handle the disease.
Kutakuwa na ukosefu wa vifaa vya kushughulikia gonjwa.
It will shake the whole earth and shut it down.
Itatingiza ulimwengu wote na kuifunga yote.
And then look at the fulfillment.
Alafu angalia utimilifu wake.
4 years later.
Miaka 4 baadaye.
4 clean, clean, clean is the word.
Miaka 4 safi.
4 clean years.
Miaka 4 safi.
And then many others. I could have shown you Ebola there. I could have shown you Zika virus, Brazil.
Nionyesha Ebola.
When I came all the way, Rio de Janeiro, to warn Ebola, Zika virus. I could have shown you that.
Ebola, virusi vya Zika, ningewaonyesha hiyo.
Can you go to 8.8, then we get started?
Je, unaweza kwenda ile 8.8, tetemeko la ardhi 8.8?
We have only 2 minutes for that.
Tuko na dakika 2 kwa ajili ya hiyo.
When I arrived in Gwangju, South Korea,
The Lord has shown me a massive earthquake coming
Wakati nilipofika Gwangju, Korea Kusini,
and I said, I have come with an earthquake.
to Asia.
na nikasema nimekuja na tetemeko la ardhi.
Coming with me.
A massive temblor, a big earthquake.
I am coming with a massive earthquake.
Tetemeko la ardhi kubwa, tetemeko la ardhi kubwa.
There is a massive earthquake about
And then I said
Alafu nikasema
to hit Asia.
that I have heard the voice of God the Father saying 8.8.
It is 8.8. By voice, the Lord told me 8.8.
ya kwamba nimesikia sauti ya Mungu Baba ikisema 8.8.
Look when it was fulfilled.
Angalia wakati ilipotimilizwa.
This is CNN breaking news.
Literally every news agency, 8.8.
A massive 8.8 magnitude earthquake struck
Repeat my word. Exact, my Lord.
Kila vyombo vya habari kote kote ulimwenguni
off of Russia's coast.
This is Al Jazeera.
vilirudia maneno yangu ya kinywa 8.8.
A magnitude 8.8 earthquake has struck
Hallelujah.
Hallelujah.
Russia's Kamchatka Peninsula. This is BBC News.
Powerful magnitude 8.8 earthquake striking off Russia's far east coast.
Everybody, 8.8.
This is an ABC
Kila Magnitude 8.8.
News Special Report.
One of the most powerful earthquakes ever
10 months later,
Miezi 10 baadaye,
recorded of magnitude 8.8,
in the same region I went to,
katika maeneo yale yale
striking off the coast of eastern Russia.
The
niliyoyaendea,
and shook the whole earth.
8.8 magnitude quake hit off Russia's coast last
na kutingiza ulimwengu wote.
The biggest tsunami in the history of man.
night as one of the largest ever recorded.
Tsunami kubwa kabisa katika historia ya binadamu.
ABC 30 Action News starts now.
A magnitude
Now, back to me here.
Sasa mrudi kwangu hapa.
8.8 earthquake.
Now, so therefore, in this perspective, the judgment of God Yahweh
Sasa hivyo basi, hukumu ya Mungu Yahweh inakuja
is coming and coming to liberate the earth
na inakuja kuikomboa dunia
and establish the glorious throne of the Messiah.
na kuimarisha enzi ya utukufu ya Mesia.
But the Lord is saying
Lakini Bwana anasema
that antes, before
ya kwamba
he strike the earth
kabla aigonge dunia
with the unbearable wrath of God,
na ghadhabu ya Mungu isiyoweza kuvumilika,
that God Almighty,
ya kwamba Mungu mkuu mwenyezi
He has a plan for the church.
hako na mpango kwa ajili ya kanisa.
The Lord is saying
Bwana anasema
that He wants to evacuate the church first before He strikes the earth.
ya kwamba anataka kuliokoa kanisa kwanza kabla ya kuigonga dunia.
In other words,
Kwa maneno mengine,
the Lord is saying
Bwana anasema
that the judgment of God Almighty
ya kwamba hukumu ya Mungu mkuu mwenyezi ambayo inakuja juu ya dunia
that is coming upon the earth is coming to judge the Christ rejecting world.
inakuja kuhukumu ulimwengu ambao unamkataa Kristo.
And that if the church has accepted Jesus,
Na ya kwamba ikiwa kanisa limemkubali Yesu,
born again and holy,
wameokoka na ni watakatifu,
the event he has shown me here
tukio ambalo amenionyesha hapa
literally constitutes
kia msingi inajumuisha
the evacuation of the church.
kuondolewa kwa kanisa.
So in other words, he has said, run to the nations,
Kwa hivyo kwa maneno mengine, amesema kimbia kwa mataifa, kimbia kwa kanisa,
run to the church, and take a trumpet, take a megaphone,
na ukachukue tarumbeta, ukachukue sauti kubwa na uanze kupaza sauti,
and begin to shout, evacuation, evacuation, evacuation.
ondokeni, ondokeni, ondokeni,
Hapana, sio ondokeni. I'm not saying evacuate. Evacuation.
kuondolewa,
Evacuation.
kuondolewa,
That prepare for evacuation.
ya kwamba jiandaeni kwa ajili ya kuondolewa.
And today,
Na leo hii
my task is this.
wajibu wangu ndio huu, upande huu na kote kote ulimwenguni,
Over here and globally, to be able to bring to you the gravity of the judgment of God that is coming,
kuweza kuwaletea kwenyu uzito wa hukumu ya Mungu ambayo inakuja,
that once you know the severity,
ya kwamba mara mmekwisha kujua ukali wake,
then now you'll take the instruction and prepare for exit.
basi sasa mnachukua maagizo na mnajiandaa kwa ajili ya kuondoka.
Hallelujah.
Hallelujah.
That the judgment of God is coming.
Ya kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja,
That God must liberate the earth
ya kwamba Mungu lazima aikomboe dunia
and establish the glorious throne of the Messiah.
na kuimarisha enzi ya utukufu ya Mesia.
Thank you for clapping for him.
Asante kwa kumpigia makofi.
And he will reign for 1,000 years.
Na atatawala kwa miaka 1000.
But let's begin by the judgment that is coming.
Lakini hebu tuanze na ile hukumu ambayo inakuja.
And then we'll now go to the process of evacuation.
Alafu sasa tutaenda katika mchakato wa kuondolewa.
I want to give you
Ninataka kuwapatia
a little glimpse, just a little taste.
ile tu taswira kidogo, kionjo tu kidogo.
I know from the coronavirus, you can already tell that the judgment coming is terrible.
Ninajua ya kwamba kutokana na virusi vya corona tayari mnaweza kujua ya kwamba ile hukumu ambayo inakuja ni ya kutisha, ni mbaya.
An invisible killer is
Because COVID literally shut down the whole earth.
Kwa sababu COVID ilifunga dunia yote kihalisia.
Oh boy. Italy was bad.
Italia ilikuwa mbaya sana.
Brazil was bad.
Brazil ilikuwa mbaya sana.
Everybody was bad.
Kila mtu ilikuwa mbaya.
So, even just from the prophecies I have given and fulfilled,
Hivyo, hata kutokana na unabii ambao nimepeana na umetimilizwa,
you can tell the severity.
unaweza kujua ule uzito, ukali.
You can tell that the Lord is saying, when the judgment of God comes, it is virtually inescapable.
Unaweza kujua ya kwamba wakati wa hukumu ya Mungu inapokuja,
Ya kwamba Bwana anasema wakati hukumu lake, hukumu la Mungu litaingia, linakuja, hakuna mtu yeyote anaweza kaepuka.
ya kwamba Bwana anasema wakati hukumu ya Mungu inapokuja, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuepuka.
Let me give you this example.
Hebu niwapeni mfano huu.
Look now on your screens this scripture.
Angalia sasa katika runinga zenyu andiko hili.
Genesis chapter 5:24.
Mwanzo mlango wa 5 mstari wa 24.
He says, Enoch walked faithfully with God.
Anasema Enoki alitembea kwa uaminifu na Mungu,
Then he was no more,
kisha akatoweka,
because the Lord raptured him, took him away.
kwa sababu Bwana alimnyakua, Bwana alimchukua.
And that you may understand this evacuation of Enoch before the judgment.
Na ili kwamba mpate kuelewa huku kuondolewa kwa Enoki kabla ya hukumu.
Genesis chapter 6, verse 7.
Mwanzo 6 mstari wa 7.
He says, so the Lord said,
Anasema Bwana akasema,
I will wipe from the face of the earth the human race. Hey!
nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba kutoka kwenye uso wa dunia. Hey.
Hey!
Hey.
The type of judgment coming,
Aina ya hukumu ambayo inakuja
it is virtually inescapable.
kihalisia hauwezi ukaepuka.
And in there, you can also feel the severity of God's judgment.
Na mle ndani unaweza ukahisi ule uzito, ukali wa hukumu ya Mungu.
Your Excellency Antonino,
Mheshimiwa Antonino,
once I underscore the gravity,
mara nitakapoleta ule uzito wake,
then I know everybody will line up. They will line up. They will begin to prepare well on their own.
kisha najua ya kwamba kila mtu atapanga foleni, wataanza kujiandaa kivyao.
He's saying that I will wipe
Anasema ya kwamba nitafutilia mbali
from the face of the earth the human race I have created.
kutoka katika uso wa dunia mwanadamu niliyemuumba,
And with them the animals, the birds,
na pamoja na wanyama na ndege wa angani
and all the creatures that move along the ground,
na viumbe vyote watambaao katika ardhi,
for I regret that I have created them.
kwa maana nasikitika kuwaumba.
I'm saying,
Ninasema
before we go to the process, the event and the instruction,
kabla tuende katika mchakato, matukio na maagizo,
he says that the reason he has sent me to the nations, to the church,
anasema ya kwamba sababu ambayo amenituma kwa mataifa, kwa kanisa,
after showing me the taking, evacuation of the church,
baada ya kunionyesha kuondolewa, kuokolewa kwa kanisa, ni
is because he said the judgment of God is coming to the earth.
kwa sababu hukumu ya Mungu inaijia dunia.
And what better person for the Lord to use to trumpet this?
Na ni mtu bora kiasi gani kwake Bwana kumtumia kutarumbeta hii, kupiga tarumbeta hii.
He's using somebody that he has sent to strike Chile earthquake, Mexico earthquake, coronavirus, Haiti earthquake, 8.8, Zika virus, Ebola virus,
Anatumia yule ambaye amemtuma na kugonga dunia na tetemeko la ardhi la Chile, tetemeko la ardhi la Mexico, na lile la Haiti, na virusi vya Zika na virusi vya corona.
la Mexico, la Haiti, Zika virus, coronavirus. What better person to send
Ni mtu bora kiasi gani kumtuma
than one whose words have been fulfilled and shut down whole earth?
yule ambaye maneno yake yametumika na kufunga dunia yote nzima.
Oh my Lord, from there you can see the severity, severity.
E Mungu wangu, e Mungu wangu, tokea pale mnaweza kuona ukali wake, ukali wake.
So he's saying that as we get started now,
Kwa hivyo asema ya kwamba tunapoanza sasa,
that we may all be on one page.
ya kwamba wote tupate kuwa katika ukurasa mmoja.
He's saying that the type of judgment coming to the earth
Anasema ya kwamba aina ya hukumu ambayo inaijia dunia
is the type you see Genesis 5:24, Genesis 6 verse 7.
ni ile ambayo unaiona katika Mwanzo 5:24, Mwanzo 6 mstari wa 7.
It was so severe
Ilikuwa mbaya mbaya sana katika siku za Noa,
in the days of Noah that the entire earth
ya kwamba dunia yote
was struck.
iliondolewa.
Now you understand
Sasa mnaelewa
that the reason he has shown me evacuation,
ya kwamba sababu ambayo amenionyesha kuondolewa,
the justification for the evacuation
basi ile kuthibitishwa kwa ajili ya kuondolewa
is the fact that he is coming to judge the entire earth. There is nowhere to hide.
ni swala kwamba anakuja kuhukumu dunia yote, hakuna mahali pa kujificha.
And he evacuated Enoch
Na akamwondoa Enoki
antes before.
kabla
He raptured him.
alimnyakua.
And we have three types of generations there.
Na tuna vizazi aina tatu pale.
We have one group of people represented by Enoch.
Tunacho kikundi kimoja kinachowakilishwa na Enoki,
Those that the Lord takes away before the wrath.
wale ambao Bwana anawaondoa kabla ya ghadhabu.
And then we have another group.
Alafu tuna kikundi kinginecho,
Those that perish in the floods.
wale ambao wanaangamia katika gharika.
And the third group, those that the Lord secures them within the turbulence of the flood.
Alafu kikundi cha tatu, wale ambao Bwana anawaokoa katikati ya mawimbi ya hiyo dhoruba.
Which one are you?
Wewe ni gani?
Hallelujah.
Hallelujah.
He's saying that God has a good plan for the church.
Anasema ya kwamba Mungu ako na mpango mwema kwa kanisa,
That the wrath coming is unbearable.
ya kwamba ghadhabu inayokuja haivumiliki,
The severity of sin.
ile ukali wa dhambi,
The entire earth, my Lord, total earth.
dunia yote, dunia yote, Mungu wangu, dunia nzima.
That is the type of judgment coming.
Hiyo ndio aina ya hukumu ambayo inakuja.
Total earth.
Dunia yote, dunia yote,
The whole earth. There is nowhere to hide.
hakuna mahali pa kujificha.
If the Bible says in the book of Psalm 27 verse 5,
Ikiwa Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 5, na
and he says, for in the day of tribulation,
anasema kwa maana katika siku ya dhiki
he will keep me safe
atanihifadhi salama
in the tabernacle of his dwelling place,
katika makaazi yake mwenyewe, naye atanificha mimi
and he will hide me in the shelter of his sacred temple
katika uvuli wa hekalu lake takatifu,
and set my feet
na kuweka mguu wangu
high upon the rock Jesus.
juu kwenye mwamba Yesu.
So when the Bible says this,
Kwa hivyo Biblia inaposema hii,
you can tell he is not talking about the earth,
unaweza ukajua hazungumzii kuhusu dunia,
because there is nowhere to hide.
kwa sababu hakuna mahali pa kujificha.
He's saying this must be in heaven, this safety here.
Anasema hii lazima iwe mbinguni. Kauli hii hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
En español dice,
Katika Kispaniola
no tiene lugar para esconder. There is nowhere to hide.
hakuna mahali pa kujificha.
And that if you'll understand that gravity of judgment coming, oh my Lord, you'll prepare by yourself.
Na ya kwamba ukielewa huo uzito wa hiyo ghadhabu ambayo inakuja, Mungu wangu, utajiandaa wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
The whole total earth, total.
Dunia yote yote nzima.
Now, I want to give you a contextualization
Sasa ninataka kuwapatia muktadha ya hiyo hukumu
of that judgment from Isaiah 24.
kutoka katika kitabu cha Isaya 24.
Before I enter the rapture, the process instruction.
Kabla niingie katika unyakuzi na mchakato na maagizo.
Antes, before. Now you understand, Your Excellency,
Sasa unaelewa mheshimiwa,
Your Excellencies.
waheshimiwa,
Now you understand
sasa mnaelewa
Why the cripples are walking and learning to balance.
Ni kwa nini viwete wanatembea na kujifunza kujisawazisha?
Why I am calling deaf ears, come out, come out, and they respond, my Lord.
Ni kwa nini naita masikio ya viziwi, jitokezeni, na wanajitokeza, Mungu wangu?
Why a bone is put and the top surgeon comes out.
Ni kwa nini mfupa unawekwa ndipo daktari wa goti anajitokeza?
My Lord, now you understand why this
Mungu wangu, sasa unaelewa kwa nini hivyo.
Because he said, the judgment of God is coming.
Kwa sababu anasema hukumu ya Mungu inakuja,
And he wants to prepare the church
na anataka kuliandaa kanisa na kuliondoa.
and evacuate. Thank you, Your Excellencies.
Asante waheshimiwa,
Thank you, my daughter. Thank you, my son.
asante binti wangu, asante mwanangu.
He's saying it's not a joke.
Anasema sio mzaha, hakuna mahali pa kujificha,
There is nowhere to hide. That if you'll understand the severity,
lakini ikiwa utaelewa ukali, e Mungu wangu, utajiandaa tu kivyako.
oh my Lord, you'll prepare by yourself. And that's why I want to give a perspective, a context
Na hiyo ndio sababu nataka kupeana muktadha
of the severity of that judgment
ya ukali, ubaya wa hiyo hukumu,
by looking at Isaiah 24, which is really talking about the book of Revelation.
kwa kuangalia kitabu cha Isaya 24 ambayo haswa inazungumzia kuhusiana na kitabu cha Ufunuo, tafsiri ya King James.
King James. Isaías 24, por favor.
Isaya 24 mstari wa kwanza.
Para que nosotros entender bien qué tipo de juicio que viene. Hallelujah.
Hallelujah.
That we may understand well the type of judgment coming.
Ili ya kwamba upate kuelewa aina ya hukumu ambayo inakuja.
Now listen to me.
Sasa munisikilize.
He says, behold, the Lord maketh the earth empty.
Anasema tazama, Bwana akaifanya dunia kuwa ukiwa.
Oh my Lord.
E Mungu wangu.
Right now they are investing on the earth.
Sasa hivi kuna sherehe wanaendelea kusherehekea katika dunia.
They are investing in blue chip companies.
Wanaekeza katika kampuni kubwa kubwa.
They are building tall buildings of glass.
Wanajenga majengo makubwa makubwa ya glesi.
They are investing resources.
Wanaekeza rasilimali
And they are calling it wealth creation.
na wanaita kutengeza mali.
And yet they are full on the earth, the population.
Na ili hali wamejaa katika dunia umati.
And yet he's saying that when that judgment comes,
Alafu tena asema ya kwamba wakati hukumu hiyo itakapokuja, anasema
he says, behold, the Lord maketh the earth totally empty
tazama, Bwana ataifanya dunia kuwa bure kabisa bila kitu, ukiwa,
and maketh it waste.
na kuifanya bure, kuiharibu,
That means to rubble,
kumaanisha kuifanya magofu
and turneth it upside down,
na kuiharibu na kuitawanya juu chini
and scattereth abroad the inhabitants thereof.
na kutawanya wakao ndani yake.